Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, umenielekeza nijibu hoja ambayo Mheshimiwa Rweikiza ameisema ya barabara ya kutoka Kyetema, Ibwera, Katoro mpaka kuelekea Kyaka kule ambako umepita na umefanya mkutano. Ni kwamba barabara hii kabla ya kufika Disemba tutaanza na eneo la daraja ambalo ni kubwa sana, linahitaji mabilioni. Kwa hiyo tumeona tuanze na daraja eneo la Karebe tulijenge, kwa sababu kwenye ujenzi wa barabara za lami madaraja ndo huwa yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo kabla ya Disemba mkandarasi atakuwa yuko pale Kerebe anajenga daraja pale. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, daraja hili linaambatana na kilomita 10 za kujengwa kiwango cha lami. Tutaenda kwa awamu mpaka kule Kyaka ambako umepita Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ni maelekezo ya chama kwamba wananchi waweze kusafiri kwa njia ya barabara, hata maeneo ambayo wanahitaji vivuko pale inapowezekana tuwatoe kwenye adha za vivuko, mara vimeharibika, mara vimefanyaje. Kwa hiyo kwenye wilaya ya Bukoba vijijini, kuna eneo la Kyanyabasa kulikuwa kuna kivuko cha Temesa, lakini kinatoa huduma kwa kusuasua. Chama kikaelekeza Wizara ya Ujenzi. Habari iliyo njema, serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama kimetuelekeza kama tutakavyofanya pale Karebe kujenga daraja, Kyanyabasa na yenyewe tunajenga daraja na mkandarasi atafika kabla ya Disemba. Nani kama Samia? Samia oye!